Qur'ani kitabu changu, Qur'ani.
Mama, vipi chai sijui ulikuwa ushaandaa nyumbani?
Mwanangu. Ah. Hebu tumalize hapa padogo hapo. Tukimaliza hapa chai tayari, tutaenda kunywa. Na muda chai utakuwa tayari.
Apenda kula huyo.
Sijali mwanangu.
Sio kaanza wewe mvivu.
Vipi mama? Mama, mimi na Kasa nani amedai chakula?
Mwanangu. Hapana mwanangu. Kazi mnafanya kubwa, mtakula. Tumalize nguo hii tu. Tukitoka hapo tunaenda kula wanangu.
Mimi nafanya kazi, napiga kazi.
Nakuona nafanya kazi mwanangu, lakini mkimaliza hapo hakuna tatizo. Mimi naandaa kule. Juma.
Kula lakini nafanya kazi.
Wapi?
Juma. Ah, mwanangu. Ndio umeshasikia hata masikio yote hapa kwenye kula. Hebu njoo nipokee ile jembe hapa kwanza na mimi. Nikafanya hayo mambo mengine.
Juma mpokee mama.
Ndio.
Au ndo masikio tena mwanangu hayasikii, mikono hainuki, njaa.
Alete sasa.
Haya mwanangu. Ah, fadhali. Ah. Bwana midume kumbe vipi?
Mzee majani.
Ah. Haya haya.
Ah, za huko tena sio problem hapa tena. Ah.
Lima yeye. Mdogo wangu.
Ndio ndo ushika Jumaa mvivu bwana. Ah, bila Hasani hapa shamba haliishi hata kidogo. Aha.
Kaka, sikiliza, muulize mama hivi. Kile kipande cha mjomba kule ambacho alichosema kwamba atatukatia inakuwaje?
Eh, kweli.
Tamuuliza basi baadaye.
Tuongeza baadaye. Piga kazi. Mama.
Nini tena mama?
Nini mama?
Ah, Hasani hapo. Ah, yes.
Eh?
Ah, hapa.
Kwa tumpe huduma kwanza, tutajua mdudu gani?
Usishike. Ah, Hasani
Inaonekana nje huyu, asema
Pole mama.
ah, mwanangu mguu. Ah, toba.
hapa nafikiri tutafanya nini hapa? Hapa ni kumpeleka nyumbani tu, maana tuko peke yetu.
Ah, ah,
Basi twende nyumbani.
Peke mama, sababu tuko peke yetu.
Mama jikaze mama, pole.
ah, mwanangu ya, Mola wangu we.
Bebe tumpeleke nyumbani. Pole mama.
Mungu, toba. Zama gani hii Mungu we.
Na wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri.
Pole mama.
Na wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi.
Juma.
Naam kaka.
Mimi naona mguu kama unazidi kuvimba.
Kweli?
Itakuwa sumu ya nyoka.
Itakuwa sumu ya nyoka eh?
Mm.
Subhanallah.
Sasa Juma, mimi ngoja nikaangalie dawa.
Mm. Sawa. Pole mama, pole. Pole kaka. Ah. Dalili za kufurahi, wape upesi wa ghabu, waondole kirai yenye kuwapa adhabu. Dalili za kufurahi, wape upesi wa ghabu, waondole ikrahi yenye kuwapa adhabu, waondole ikirai yenye kuwapa. Umepata?
Mm.
Pole pole mama, pole pole.
Mama, unasikiaje sasa hivi?
Mwanangu, hali yangu mbaya, mwili wote unauma unawaka moto. Aitieni mjomba wenu haraka.
Juma, nenda kamwite mjomba.
Naam kaka.
Pole mama, pole.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri.
Mama pole. Juma.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Mwenyezi Mungu nakuomba umsamehe makosa yake.
Hassan. Hassan. Naomba mnisikie kwanza. Dada ameshafariki kweli. Sasa hakuna haja ya kulia. Nyinyi ni watu wa kiume. Kinachokuwa hapa ni kuandaa, tujipange jinsi yetu tumzike tu basi. Sawa?
Sawa mjomba. Sawa.
Hassan.
Naam mjomba.
Jumaa.
Naam.
Kuna swali moja nataka niwaulizeni. Hivi binadamu ana sherehe ngapi?
Nafahamu kwamba mwanadamu ni hatua tatu anazipita, ambaye hatua ya kwanza ni kuzaliwa, ya pili kuoa au mwanamke kuolewa, na hatua ya tatu ni kufa.
Jumaa nawe?
Mimi nafikiri kama alivyozungumza kaka Hassan ni hivyo hivyo tena. Hakuna mabadiliko yoyote.
Sawa. Ni vizuri kwa nyote mnalifahamu hilo. Nafikiri hakuna haja au sababu ya kuwa na majonzi sana. Pale kwa njoo nyinyi mmeondokewa na mama na mimi nimeondokewa na dada yangu. Kwa kuwa tunafaa kwa binadamu ana sherehe zake tatu. Kwa hiyo dada yangu ametimiza sherehe yake ya mwisho. Alizaliwa, akaolewa na hatimaye amefariki. Na tumeshamzika. Sasa hapa kilichokuwepo, tusiwe na majonzi sana kiasi tukafikia kumkufuru Allah. Maana hii yote ni mipangilio ya maisha ambayo amepanga Mwenyezi Mungu kwa binadamu wake.
Sawa mjomba.
Isipokuwa nilikuwa na jambo la ziada tu,
Mjomba.
ni kwamba nilikuwa nataka kufahamisha kwamba Jumaa nataka kuondoka naye, nikaa naye mjini. Hii ni upunguzie majukumu kidogo.
Sawa mjomba, mimi siwezi kukatalia kwa sababu ndo mzazi wetu uliobakia. Mimi naombeeni tu safari njema.
Ah, Jumaa, jiandae tuondoke mjomba.
Naam. Sawa mjomba, nashukuru.
Ila namuomba kwamba Jumaa kabla ya kuondoka niongee naye. Mdogo wangu nimekuita mara moja hapa tuongee kabla ya kuondoka. Wewe unakokwenda huko ni ugenini. Umeona? Umheshimu mkubwa, umheshimu mdogo. Na usimdharau mtu hata kama akiwa mwendawazimu.
Sawa sawa.
Kwa sababu tabia njema huleta mapenzi. Mimi nitakuwa huku katika kuangalia mashamba, kupalilia, si unajua sasa hivi wakati wa kupalilia. Inshallah na mimi baadaye Mwenyezi Mungu akinijalia nitakuja huko. Sawa mdogo wangu.
Sawa kaka, mimi nimekusikia na nimekuelewa vizuri inshallah. Sitokuangusha.
Sawa basi kajiandae.
Naomba niombee dua tu.
Inshallah kajiandae basi.
Mke wangu, Unajua
Mume wangu.
kuna jambo moja la muhimu sana nikufahamisha. Tokea kuwasili kwa Jumaa, unajua tabia ya mwanao Nasoro si nzuri, na ni kwamba hatulii. Sasa nimeamua zile shughuli zangu yeye ndio atakayenisaidia, na endapo mimi nitakuwa sipo, basi yeye ndio atakuwa msimamizi.
Aha, kwa maana Jumaa ndio atakabili majukumu yako yote uliokuwa unafanya wewe.
Ukisema hivyo nakuwa atashikaje majukumu yote? Nimekuambia zile shughuli zangu za kazi ninazofanya,
Nimekuelewa baba Sia.
yeye ndio atakuwa ananisaidia, na kama kwa mimi sipo, yeye ndio atakuwa msimamizi.
Sawa, nimekuelewa.
Umeridhika?
Ah, nimeridhika.
Sawa. Ni kwa hilo.
Mdogo wangu. Unajua unatakiwa ujitahidi sana kusoma wewe, kwa sababu lazima utambue kwamba elimu ni silaha na elimu ni anwani ya kila mambo mazuri. Sawa sawa. Ufanye uzembe kusoma utakuja kufeli bwana.
Waalaikum.
Waalaikum salaam.
Hali alhamdulillah.
Safi, vipi Nasoro? Salama.
Salama. Kwa mwana mkubwa akakuja unainuka. Mkidunzwa unaanza kupiga piga kelele. Kakako kaja unainuka unakwenda ndani. Na naona unakula kula upepo.
Nipo na sia tunapiga piga story kidogo.
Ndio. Alhamdulillah.
Ndio.
Ni vizuri kubadilishana mawazo.
Vipi?
Alhamdulillah. Mimi nilikuwa na mazungumzo kidogo machache lakini usinifikirie vibaya.
Hamna tatizo.
Bwana mbona kaida hapo ukijaga hapa ukija kama umeshinda jioni unaondoka moja kwa moja.
Ndio.
Ukikaa mwezi ukija hapa mara moja unaondoka. Lakini jana nimeona maajabu toka ufike jana asubuhi. Umeshinda umelala. Leo umeshinda tena mpaka saizi jioni saa 10 bado upo. Sijaelewa hapa vipi? Yaani unamaanisha kwamba ndo umeshafika moja kwa moja au?
Mimi nafikiri labda ulikuwa hujamuelewa mjomba, ni kwamba namna alivyokuja kule na kwenda kuzungumza na kaka Hasani ni kwamba mimi nije niishi hapa.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha wewe sasa hivi hapa ndo utakuwa unaishi hapa yani.
Nipo hapa kwa mjomba.
Ah, wewe kwa mjomba. Ah, basi wewe unanifungua macho au unanifungua masikio, maana nilikuwa sijui, wamenificha basi. Lakini sio mbaya. Karibu sana. Ah, tupo pamoja. Ah, sawa. Wewe unafanya nini hapa nawe? Huo umbea. Mimi najua umeshaondoka. Mtoto dogo linakuambia.
Ndiyo, nishakusikia sasa ulivyoniambia. Mimi mwenyewe namwambia nini? Ndio.
Mama. Mama. Njoo tuongee kidogo. Hamna.
Mbona unaniita kwa makali na unaniogopesha?
Hamna mamangu. Unajua tena. Nilikuwa na jambo hapa nimekaa na discuss. Sasa limenifika hapa nikaona ngoja nimuite mamangu hapa tujadili.
Haya, niambie.
Ah, mimi mama hapa kuna jambo liko katikati limeingia hapa. Kuna kama vile nimefichwa. Na kama mmenificha hivi. Japo sina uhakika. Kwa sababu huyu mtu labda nisimfiche, nimueleze tu ukweli kwa maana namzungumzia Jumaa. Jumaa mimi nimeshazoea akija labda kakaa kutwa jioni kaondoka, au kaja na nani na Hasani, kaka Hasani naye wakijaga hapa asubuhi jioni wanaondoka. Lakini na Jumaa sana ile siku ya kwanza ya pili leo ya tatu yupo. Sasa sijaelewa kuna nini hapa mimi ambacho nimefichwa hapa.
Mwanangu Nasoro, hilo swali lako ni gumu sana kunijibu, kulijibu.
Kwa nini?
Sasa nitakujibu, nitakwambia nini? Babako ndo aliyeamua Jumaa kaya. Yaani Jumaa hapa ndo amefika, yuko kwao.
Ah. Kwa hiyo Jumaa sasa hivi anakaa hapa.
Ndio ulijue, ulitambue hilo.
Ndio maana mimi nilikuwa nimetia mashaka mashaka. Sababu mwana akijaga anaondoka. Mbona leo siku ya tatu yupo? Hata mwenyewe nilipomuuliza akaambia kumbe sasa hapo nimepata jibu. Da.
Ndo akili ifunguke kwa Jumaa yuko hapa, yaani yuko kwao.
Sasa baba kwa nini kanificha? Kwa sababu gani? Ana malengo gani?
Ndo kamuulize sasa.
Haina haja kumuuliza. Kama alinificha mimi namuulizia nini? Kila mtu na mambo yake. Mama ni hilo tu nimekusumbua, mama ni hilo tu nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu nilikuwa kila siku unajua toka aje mimi kwa sijaelewa elewa maana kitu Jumaa kasema ngoja nimuite mama nimuulize. Labda sasa ulivyoniambia hapo sasa nishakuelewa kwamba sasa hivi baba kaamua kumpa majukumu Jumaa.
Ndo hivyo, mimi maamuzi sina, yuko kwao.
Okay. Basi mamangu basi nisamee.
Haya.
Kwa sasa hivi mambo yote Jumaa. Atastarehe.
Aisha,
Naam.
unajua kwanza nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuwa nawe hali ya kuwa tukiwa katika safari kuelekea katika ndoa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini jambo lingine la kumshukuru Mungu, mjomba amenipa baadhi ya maduka yake niweze kuyasimamia.
Kwa kweli alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ndio maana unaona na mimi nanunua t-shirt nini, napendeza pendeza. Kwa hivyo nafikiri ni jambo la kumshukuru Mungu, alhamdulillah pia. Lakini jambo la msingi na muhimu ni kwamba sisi tunataraji kufunga ndoa Mwenyezi Mungu akipenda.
Ndiyo. Akitujalia.
Kubwa zaidi tujue nini tunachokifanya. Tunaingia katika ndoa, lazima tufahamu ndoa ina sharti gani. Lazima tufahamu ndoa ina kanuni zipi. Lazima tufahamu ndoa ina utaratibu upi. Umeshafahamu?
Kwa kweli.
Na ndio maana unakuja kuona kwamba vijana wengi wanaingia kwenye ndoa lakini ndoa zao hazidumu. Sababu kubwa, hawafuati kanuni na sheria za ndoa. Kwa sababu watu wanaingia tu kwenye ndoa, vijana tu wanaingia kwenye ndoa, hawajui kwa nini wanaoa, hawajui kanuni za ndoa, hawajui sharti za ndoa. Kwa hivyo mimi nafikiri mimi na wewe, na bahati nzuri wewe babako ni shekhe, tena ni imamu. Sasa kaa naye, si haramu kukaa na baba na kumuuliza kuhusiana na ndoa. Umeshanifahamu vizuri. Na mimi namshukuru Mungu kidogo kwa upande wa ndoa nina uono kidogo. Kile pia vile vile ambacho labda nitakuwa nimekwama, basi nitatafuta ambao wanaweza kunikwamua juu ya hilo.
Kwani kuna urahisi mimi kumfuata baba? Kwani nisingemfuata mama?
Inajuzu. Ni sheria. Babako si mwalimu.
Ndiyo.
Haizuii.
Ala.
Haizuii.
Basi sawa.
Babako ni shekhe, anatakiwa aelimishe jamii ukiwemo wewe. Na pia vile vile nakuomba Aisha, Mwenyezi Mungu akipenda, kesho kutwa nitakuomba twende nyumbani ukatambue familia yangu na familia yangu ikutambue wewe.
Oh.
Nikakutambulishe nyumbani.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Kweli?
Na nitafurahi zaidi Mwenyezi Mungu akitujalia uzima tukafika hiyo siku.
Inshallah.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Umekubali? Kweli?
Nimekubali.
Innal muhibba anil bari fi salami, innal muhibba anil bari anil bari.
Sawa leo.
Salam.
Hapo unaona unapita njia za hatari.
Nakumbuka bwana. Unajua bwana, sisi tuikawa tunakumbuka kumbuka kwa sababu ndio sigara zetu.
Sawa sawa. Hiyo kabisa. Unajua Mwenyezi Mungu bwana kawaumba watu kwenye mazingira tofauti.
Ndio.
Mazingira tofauti kwa sababu kawaumba watu kwenye wengine machizi, wengine Wanajielewa, huyu mweusi, huyu mweupe, yote katika ujuzi wake mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Alhamdulillah.
Kwanza bwana nikupe hongera yako. Nakupa mkono mara pili.
Kwa nini Nasoro? Kwa nini mdogo wangu?
Hongera sana. Maana jinsi sijategemea. Umenishtusha. Maana vile kile kitu ulipokuja nacho natambulishwa kwamba bwana unaona bwana huyu ndo tokopo shemeji yako baadaye nikasema masiara hayo.
Kwa hiyo kumbe kuhusu shemeji yako mimi nilifikiri labda hivi nilivyokuwa nadhani hapa.
Hamna bwana, yule mtu uliokuja naye yule mtu. Yule mtu wallahi nakwambia yule mtu. Bwana hii.
Naam. Basi.
Bwana Mwenyezi Mungu bwana kuna watu kawaumba bwana.
Basi.
Anaitwa nani vile msema?
Yule anaitwa Aisha.
Aisha. Yule kweli Bi Aisha.
Aisha.
Ukiwa mtume wewe.
Yule anaitwa Aisha. Naam.
Hera sana bwana.
Asante bwana. Asante mdogo wangu. Ndio.
Ila bwana ujue Mwenyezi Mungu bwana katuumba sisi binadamu kuna mazingira tofauti.
Ndio.
Kuna wapo ambao wanaojifahamu, kuna wengine hawajifahamu. Lakini sasa mimi naweza kusema katika lile kundi la watu ambao wamekosa kidogo ufahamu au kujifahamu, akili zao kidogo zina problem.
Ndio, au kujitambua.
Kaka wewe namba moja.
Yaani una maana kwamba sijitambui?
Hey, tena sana.
Kwa lipi?
Yani ujitambui tena ujitambui kabisa.
Kwa lipi Nasoro mdogo wangu?
Sasa wewe mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeletwa hapa kula, unakula kwa baba yangu mimi hapa. Sijui kulala nalala kwa nyumba ya babangu mimi. Kunywa kwenye choo cha babangu mimi. Hapo hapo unaenda kuzomola mwanamke unakuja naye hapa. Utampa nini yule mwanamke? Afu kizingatia mwanamke ana rangi ya hatari, ile rangi inatakiwa igalamiwe. Na sifa za mwanamke kama unavyojua, unatakiwa alale sehemu nzuri, ale chakula kizuri, sawa eh? Alelewe malelezi mazuri kwa sababu tayari wewe utakuwa unamiliki wewe. Wewe utampa nini mwanamke?
Nasoro. Nasoro.
Ndio mimi.
Sikiliza mdogo wangu. Ni bora uniambie wapi na kukwaza kuliko kutengeneza matusi na kuja kunitukana. Mimi ni kaka yako, tambua mimi ni kaka yako. Mimi ni mkubwa wako. Umeshafahamu? Lazima upime maneno unataka kuzungumza nami. Unafikia kuniambia kwamba mimi subhanallah.
Yaani mimi kifupi mimi naona kama niko sawa tu. Wala mimi sijapinda sana tu, mimi niko sawa. Alafu jambo nataka nikuulize toka juzi kuhusu hilo jambo. Hiyo sawa umepata?
Sasa kanipa mjomba.
Mjomba kakupa saa mjomba?
Kanipa mjomba nilipofika.
Yaani babangu mimi kakupa saa hii?
Ndio. Amenipa mjomba. Au labda ni tatizo liko hapa.
Tatizo liko hapo. Hilo likupa kama yani kama ni vyanzo tu, lakini nilikuwa nataka ujue yani hiyo saa kakupa nani, na kama kupa mjomba mimi nitamuuliza baba kama kweli saa kakupa. Maana ushaanza mtindo mbaya. Kwa sababu mimi saa hiyo imekaa miaka kibao baba hajakunigea. Hakupa wewe na nakupenda sana. Hakuzaa wewe. Kakuzaa wewe mpaka kupe saa. Sasa ingia mia mzaba na nini jembe lake uje kupa wewe. Unajua mimi kuna vitu hivi vitu tunavyozungumza wiki mbili hivi. Wewe utakuwa wewe mtu mzima ushaelewa kuna ajabu gani alikusudia hapa. Na utalijua tu. Na alikusudia mimi.
Usijione jabari kwa umbo na kadhalika, siku yako ikijiri mauti yatakushika. Usijione jabari kwa umbo na kadhalika.
Unatema tema nini mate kama una ujauzito?
Kuna michanga Nasoro. Ina maana mimi nitemate ovyo tu ndugu yangu?
Kuna michanga? Kuna kwa mamangu mimi kwa kupikia michanga eh?
Kuna michanga mwenye chai. Sina maana hiyo, nimekwambia humu kuna michanga Nasoro.
Dharau hizo unaleta. Ukae kujua kwamba hiyo sukari imenunuliwa. Majani chai yamenunuliwa. Maji hayo yanalipiwa. Pesa nyingi tu. Wewe unakuja unatema tema ovyo. Ukae kujua kwamba jamaa unatutia hasara. Hiyo hasara kubwa ujue wewe hujui tu. Kwa sababu hela tu wewe ndio maana. Hela babangu mimi ndo natoa wewe unakula, alafu tu tofauti nini? Jiangalie wewe mtu mzima. Wewe vipi? Alafu kila siku wanakuambia wewe mtindo wako. Wakuja mbele yangu unakaa kama jini unanitolea jicho ndwi, unanidai. Unatakiwa ubadilike wewe mtoto mdogo wewe, unatakiwa ubadilike. Na unajua tabia yangu mimi usipendagi hivyo. Wewe vipi bwana? Ah, una shida gani?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, una nini? Mbona umekuja kupukurupu ti umekaa unanitazama usoni? Kuna jambo gani ambalo limekusibu?
Hivi Kanasoro, kwa nini unamchukia sana Kaa Juma? Kwani kakufanyia nini?
Yaani ndio kakuita sasa, kakutengeneza maneno, yani kiautomatically kabisa. Hata kama mtu anasikia jirani anavyokujua wewe Asia, wewe huwezi kuwa na maneno kama hayo. Yaani wewe huwezi kutengeneza maneno kama hayo unaniambia mimi. Huna uwezo huo. Yaani inaonekana kabisa kuna mtu kakuweka chini, kakumezesha maneno ili uje kuniambia mimi sijui ndio iwe nini labda. Sasa sikiza nikwambie kama je, huyo aliyokuambia maneno hayo nishamshtukia. Huyo aliyokupa maneno hayo nishamfahamu vizuri sana. Sasa mwambie ndio kachochea moto. Yaani ndio kachochea moto sasa ndio unawaka vizuri tu. Nishamjua huyo. Yaani ndio nitamuonesha.
Kama unamjua ni nani?
Yaani nishamjua mimi.
Nani?
Kelele wewe karibu nusu unazungumza wewe usikujibu mbele yangu, nimekwambia nitakuzibua makofi alafu mama aanze kuniona mimi sina akili, sawa? Hiyo huyo alokuambia akamwambia hivi, Nasoro nishamfikishia hiyo taarifa, amesema subiri jibu linakuja. Na jibu ndo linakuja sasa. Yaani mwambie nishamwambia zile taarifa kamfikishie. Asubiri sasa action nitafanyaje? Toka hapa. Toka mbele yangu. Bwege. Yaani kaja huko anatengeneza tengeneza maneno anakusuka uje kuniambia mimi. Yaani huyo ndo kashachokoza moto. Yaani mwambie sasa moto unawaka. Ah, baba na hizo vipi baba na? Mbona analeta watu hapo? Sisi tuko tunaishi kwa raha hapa, tumetulia, tuna mambo tunafanya mambo yetu. Yaani hatuna shaka. He group kaja kalichukua jitu huko, kalishusha hapa ti. Anatuongezea familia. Watu kama hao ndio baadaye baba kaondoka na anakuja wanadai urithi, anajifanya watu nao wao vile vile ndugu katika nini familia hii. Ah.
Imeisha. Na kama swala imeisha, ngoja niende kwenye pointi yangu ya msingi haraka haraka kwa sababu sipendi, yaani nahisi kama unanipotezea muda. Kwanza hongera bwana, sasa hivi nakuona kidogo una nawili nawili bwana. Kitambi kinatoka, navaa nguo sasa hivi nzuri, kofia mpya, na saa umepewa ya msaada. Unang'aa kwa fedha za baba. Sasa tukachana na haya mambo kwanza. Unajua mimi nimechukia sana kuona kwamba inafikia kipindi sasa wewe unakuja hapo nyumbani unahisi kwamba wewe sasa hapo nyumbani wewe ndo kama baba, yani baada ya baba unafuata wewe. Kuachiwa majukumu yale kidogo tu. Basi umejiona wewe ndo kila kitu, wewe humu ndani ndo kila kitu. Umefikia kipindi unamchukua mdogo wangu unamtengenezea maneno, unamtengeneza fitna ili aje kuja kufanyaje kuniletea mimi. Jana nimekaa pale, anakuja pale Asia anatapika maneno ya ajabu ajabu ambayo hajawahi kutamka hata siku moja. Sasa mimi nikalishagundua alizungumza maneno ya nani. Nikajua huyu atakuwa Jumaa. Sasa Jumaa, tuheshimiane. Mimi hapa kwangu, wewe hapo umekuja tu. Hapa mtu wa kuondoka ni wewe, sio mimi. Umetukuta na maisha yetu, tumekutuidai hapa, tuna shida. Lakini shangaa umekuja wewe hapa. Umeanza peke peke.
Umemaliza?
Kwani mimi nilivyoanza nilikwambia naanzaje?
Sikiliza Nasoro. Nisikilize vizuri mdogo wangu. Umezungumza mambo mengi, unang'aa, unavaa saa ya msaada. Sawa, okay, sawa. Lakini umeshindwa kuheshimu ibada. Hata Mwenyezi Mungu.
Mimi
Umeshindwa kumheshimu Mwenyezi Mungu Nasoro.
hapana, kuna ibada huko mimi sijapaingilia. Na ndio maana nilivyokuja hapa kabla nimekuona una swali nikakuacha. Sijakuingilia kwenye ibada yako. Nimekutamkia maneno yale ili kukupa nini? Msisitizo. Hata kama kuna udhuru yako basi usitishe, na udhuru wako ndio hii hapa hii. Nakwambia maneno hayo nilikuwa akili yangu timamu kabisa, nimechukia, yani nimechukia vibaya mno katika siku ambayo ameniuzi leo, ameniuzi wallahi. Yaani swala la jana kumwambia kumtengeneza maneno Asia kuja kuniambia mimi.
Mimi
Wewe ndio mwambia Asia umemtengeneza maneno kwamba kwaje mimi kwangu anaambia sijui wewe mimi nakuchukia wewe, sisi sikupendi, sisi nakufanya nini Asia.
Nasoro.
Sasa ndio maana mimi chizi. Mimi na akili wewe hapo.
Nasoro mdogo wangu, mimi kweli? Una uhakika Nasoro?
Yaani hiyo iko clear, haina tatizo. Yaani iko sawa. Sasa kwa hivyo ulivyozungumza hakuna siku ulonikera kama leo, wallahi nakwambia. Yaani leo umenikera sana kwa sababu nimefikiria sana kwa undani. Wewe kwa nini utengeze maneno? Yaani kukabidhiwa majukumu kidogo basi ndio nataka tupanda kichwani. Na sasa hapa nakwambia kwa taarifa yako, yaani na hapa kuondoka sio wewe au mimi, wewe ndio utaondoka sio mimi. Mimi hapa nyumbani kwangu. Hiyo ndio nakwambia kabisa. Nimekupa msisitizo kwamba unapoendelea huko tunapokuendelea huko tunapokwenda huko pabaya kushinda tulipotoka. Kwa kauli za jana za Asia uliomwambia aje kuniambia mimi, na inamaanisha kwamba ndo kama kuni imechochea unatafuta mabaya kutoka kwangu. Na kuna siku mbili hizi nitakupa maneno fulani hivi, kama utafanyia kazi yatakusaidia.
Nakuelewa tu.
Usijione jabari kwa umbo na kadhalika, siku yako ikijiri mauti yatakushika. Usijione jabari kwa umbo na kadhalika.
Aisha.
Be?
Mimi bwana nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikufahamishe kidogo.
Sawa.
Unajua nina mtihani mkubwa sana.
Mtihani gani? Mbona unanitisha?
Nina mtihani mkubwa sana kuhusiana na ndugu yangu Nasoro, yule mdogo wangu Nasoro. Si unamjua Nasoro?
Ah.
Ushamkumbuka?
Nasoro ni yule tulipoenda siku ile nyumbani akatukuta pale tumekaa.
Ananikwaza.
Kivipi yani?
Yaani yule ni mdogo wangu, nampenda, lakini anaweza akaja hivi labda akakuta unafanya ibada. Maana kuna siku amekuja amenikuta mimi naswali. Unaona? Ghafla tu bwana, maliza hapo bwana, mimi nina mazungumzo na wewe.
Amefikia hatua hiyo?
Bwana maliza hapo. Umeona Isai? Isai umeona?
Naiona.
Yaani Isai anaizungumzia mara kwa mara, anaizungumzia. Maana yake yani jambo lolote akizungumza, saa umevaa saa ya msaada, unaishi. Unajua nipende yule mtoto. Yule mtoto ananichukia vibaya mno.
Lakini si ndugu yako yule.
Yaani baada ya kuzaliwa babake yeye, anazaliwa mamangu mimi.
Ni ndugu kabisa.
Huo kweli mtihani.
Umeona? Sana mtihani.
Kwa hiyo
Mimi nafikiri jambo la busara na msingi ambalo litakuwa ni suluhisho katika tatizo hili kwa upande wangu, ni vyema tu nikafanya mpango nipate sehemu yangu tu, hata nipate chumba cha kiza ama yani kokote pale, lakini niwe kwangu, yani nipange, manake nipambane, nipange chumba.
sio mbaya. Sio mbaya inshallah tu tumuombe Mwenyezi Mungu akutimizie malengo yako hayo unataka kufanya.
Basi inshallah.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Kheri, mama anasemaje?
Safi.
Mzima?
Mzima alhamdulillah, sijui wewe.
Alhamdulillah. Unanikumbuka?
Jamani, nikusahau wewe? Nakukumbuka za nyumbani.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Wazima wote.
Bwana sisi tunashukuru Mungu wote wazima.
Shangazi anasemaje?
Tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Naona unatokea na mimi
Nilitoka muda saizi naona ndio narejea nyumbani.
mwenyewe nitoka matembezi, nilikuwa kona hapo, maana hapo kuna kanjia kanyuma hapo. Sasa katika tunapita hapo niliwakuta nimetulia pale na Sheikh Jumaa mnajenga.
Sikuwa tunaongea mawili matatu, si unajua?
Muhimu. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekutana tena leo na nilikuwa nakutafuta kweli, najua nitakupata wapi.
Ndio.
Ila pale nilipokukuta pale nilikuwa hata nikikusalimia pale itakuwa haijengi picha nzuri.
Oh.
Ila bahati nzuri tumekutana hapa, imekuwa kheri kweli yani.
Sasa
Yaani nimesikia hadi raha kukutana na wewe.
usijali.
Unajua dada yangu, mimi nina kawaida moja. Kwanza mimi sipendi kumwona mtu kama amepinda nikamwacha anaendelea kupinda, au mtu anaingia katika njia iliyopinda nikamwacha huko, lazima nitamnyoosha, na kama kuna njia ninayojua nzuri nitamuelekeza, dada yangu pita huku au kaka pita huku.
Sawa sawa.
Umeelewa? Sasa bahati nzuri nimekutana na wewe leo, nitakusaidia. Wewe uko kwenye njia iliyopinda, ila mwenyewe hujijui.
Unamaanisha nini?
Pazuri hapo. Ndio maana nakwambia usiwe na haraka. Unajua dadangu wewe mzuri. Mwenyezi Mungu akujalia muumbika kuanzia rangi, shape, uko vizuri kifupi. Unatakiwa kae na mtu wa maana. Sasa mimi nakuonea sana huruma wewe. Mimi nafahamu kwamba sasa hivi wewe na Jumaa mna uhusiano hivi.
Ni kweli
Mna uhusiano na mna kama matarajio mazuri hapo mbele. Niko sahihi eh?
kabisa.
Lakini sasa wewe hauko sahihi sehemu ulipo.
Kwa nini?
Yaani nakuonea huruma sana. Kwa sababu gani? Jumaa unavyomuona yule. Kwanza sio asija akakudanganya ile nyumba ya kwao. Ile nyumba ya babangu mimi. Yaani mimi babangu mimi. Yaani nyumba ya babangu mimi na maana ndo ya kwangu. Maana Mungu akisema, baba akisema aondoke, mimi ndo mmiliki pale. Kwa hiyo pale tumemfadhili. Kunya na kunya choo cha baba, kulala na lala kwenye kitanda cha baba, kujamba kwenye anajamba kwenye eneo la baba. Yaani pale sisi tumemfadhili tu. Kwa hiyo sasa mimi nashangaa alipokuchukua wewe, sijajua anajiongopea nini kwako, anajinadi hata kama sika kudanganya atakuoa maskini. Sasa jiulize wewe atakuweka wapi? Ina maana kile chumba tulichompa sisi ndo aje kukaa na wewe. Wewe unataka kufaa kukaa na mtu mwenye alhamdulillah kajaliwa. At least hata kama mimi Mungu akijalia na nyumba kama vile at least kidogo. Simaanishi kwamba na maisha hata mimi hata akakosa nyumba hata vibanda viwili ndio mtu atakuwa kae na wewe akutunze. Sasa cha ajabu unakaa na mtu ambaye ataenda kabisa wewe atakuchuja, yani utachuja, utakuja kuona kama utakuwa kama bikizee. Rangi yako itafika kipindi itakuwa kama ya kwangu. Kwa sababu hana pesa ya kukulinda wewe au ya kukulisha wewe. Wewe utakwambia sasa hivi nunulie mtandio hapa hata sabuni ya kwenda kufulia nguo zako anakupa.
Usione ufahari kulala ukiamka,
Sasa si jambo nikaonekana kama mimi mbea mbea na chetea fitna mambo yenu, maana si wanawake cha fitna. Sasa ulipokuwepo umepinda. Njia ninayokuonesha mimi njia iliyonyoka ndo hiyo. Sasa utajua mwenyewe ufuate njia yenye makorongo au njia iliyonyoka. Sasa sio nikaonekana mimi mbea mbea, naona bwana nikaonekana kama mimi na maneno maneno. Mimi nimekuwa tu faida yako. Wewe mwenyewe utajua ufanyaje, utazingatia tu dadangu.
Usijione jabari kwa umbo na kadhalika, siku yako ikijiri mauti atakushika.
Yule sio mtu wa kuishi naye kwa sababu atakubebesha wewe. At least wewe atakufanya uzeeke mapema.
Usijione jabari kwa umbo na kadhalika, siku yako ikijiri mauti atakushika. Wako wapi
Tabia mwanao. Yeye ukimwelekeza hiki, yeye anaendekeza michezo na ushalo tu basi. Lakini Jumaa amekuwa kila ninachomwelekeza anafanya vile vile. Alafu hakuna hata upotevu.
Ina maana kabla ya kuja huyo Jumaa, ina maana kazi ilikuwa ifanyike.
Lakini nafikiri mwenyewe umeshaona hali ya kipato chetu jinsi kilivyobadilika tokea kuja Jumaa hapa. Kazi inaenda vizuri. Hakuna yani zinaenda vizuri kiasi kwamba hata pale mwanzo haikuwa hivi.
Lakini sio vizuri namna baba Sia kumponda mwanao. Ina maana alikuwa afanyi kila kitu. Kwa hiyo Jumaa kaja hapa, basi Jumaa, Jumaa we na Jumaa we na Jumaa. Nasoro tena hana maana.
Hapana, si kama mwanangu simthamini. Nasoro namthamini kama mwanangu. Na ataendelea kuwa mwanangu. Lakini siku zote mtu anapofanya kizuri au anapotenda kizuri, msifie. Na anapokosea mkosoe. Sasa Jumaa tokea alipokuja hapa sijaziona kasoro zake. Kazi zangu zinaenda vizuri. Sasa kwani simsifie?
Ila mimi sijapenda. Kwa sababu atabadilika tu. Sifikiri ndo ataendelea atakuwa hivyo hivyo siku zote. Hapana. Iko siku naye atakuwa yani atafunguka zaidi. Yule ni mtoto tu. Mpaka sasa hivi bado, yani bado ni mwanao bado.
Sijakataa. Na imani Nasoro atabadilika baada ya kuona Juma jinsi gani anavyoenda.
Nikuulize kitu. Unajua unavyosema namna hiyo ni sawa, anaona kama vile umemtenga.
Mimi sijamtenga. Na ndio maana sijaongea mbele yake. Mimi sijamtenga.
Haya.
Asalamu alaykum.
Wa salamu. Sasa mjomba.
Mjomba. Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo shangazi.
Marhaba.
Karibu.
Ndio mjomba.
Ndio.
Hivi hali sasa?
Salama.
Mjomba.
Ndio.
Na shangazi, mimi kulikuwa na jambo kidogo nataka niwafahamishe
Jambo gani?
au niwaombe kuhusiana na nyumbani kule. Maana kule nyumbani marehemu mama aliacha kipande na alitueleza kwamba tukisimamie na ikiwezekana tukilime, tuhakikishe kwamba tunapanda kinachostahili kupandwa pale, na baada ya hapo tujue nini cha kufanya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naomba uniruhusu niende kule nyumbani nikaonane na Kasani ili niweze kujua kwamba yeye amefikia wapi kuhusiana na kile kipande, na kama itakuwa bado hajakifanyia kazi basi tuweze kushirikiana na kukifanyia kazi ili kutimiza malengo yetu.
Sawa mjomba, lakini kuna kitu kimoja. Mimi kwa ushauri wangu nisingependa uondoke kule. Unaona? Na hizo kazi za kule zitafanyika. Hasani tutampelekea pesa, atamtafuta mtu atamsaidia kulima, kwa eneo litalimwa na itakuwa safi.
Usimlazimishe. Mwenyewe amesharidhika kuondoka, basi mwache aende. Sema kwamba ana kipande sijui anaenda kufanya nini mwenyewe, mwache.
Hapana, ile swala mimi sijaliafiki. Jumaa, nafikiri kama nilivyokuambia, tutampelekea pesa kakako Hasani, awatafute watu wa kuweza kumsaidia kazi na ikafanyika. Lakini wewe itabidi uende kubaki hapa. Unaona? Kakako tutampelekea pesa, hiyo sehemu ambayo haija shughulikiwa ataishughulikia. Tutamsaidia pesa. Naomba nikubali hilo mjomba.
Sawa mjomba. Sawa, niko pamoja naye kwa sababu wewe ni sehemu ya mzazi wangu sasa, ambaye ndio nakutegemea kila kitu. Tuko pamoja sisi.
Hayo ndio maamuzi ya kiume.
Fitina ni jambo
Sia. Njoo.
Usione ufahari kulala ukiamka, hebu kaa ufikiri, kumuabudu Rabbuka.
Kaa hapa, mbona unaogopa wewe? Sikiza mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi mdogo wangu nakupenda sana. Unajua hilo?
Najua
Kwa sababu kwanza unanisikiliza. Nikikwambia jambo asiyafanya hivi unafuata. Fanya hivi unafuata. Naamini na ili hapa ili utanisikiliza, sawa eh? Unajua huyu Jumaa huyu toka aje hapa anataka kujifanya yeye. Yaani wewe hapa mji kauteka uteka uteka niendo. Yaani mwemani yani anajifanya amini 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 mtu amini amini amini. Sasa wewe unachotakiwa, mimi ndo kaka yako. Mimi unatakiwa unikubali, unipende. Nikisema kitu unafuata. Sio muda wote umekaa kidote kaka Juma, kaka Juma, kaka Juma nani bwana wewe?
wote makaka zangu lazima niwapende wote.
Hilo sikatai. Wote makaka zako. Lakini sio unampenda sana yule bwege kaja juzi juzi tu hapa. Mimi ndo nachonikela, nataka unipende mimi.
Nampenda vizuri.
Eh? Mimi najua naongea na mtu mwenye akili, kumbe naongea na mtu ambaye kichwa chake kama koloma. Nakwambia achana na kaka Juma, unaniambia hivi mimi nampenda. Kwa hiyo ina maana wewe unampenda sana kaka Juma kushinda mimi. Eh?
Sijasema kama hivyo, nimesema hivi wote nawapenda.
Kwa hiyo swala la kukwambia mimi kwamba usiwe karibu na kaka Juma unalipinga eh?
Na nitazidi kumpenda mpaka roho yako yote itachukia.
Wewe nitakupiga ngumi, nitakupiga bomba. Unajua bomba? Nitakutia ngumi ya maana, unanijua. Nakwambia achana na kaka Juma. Umeelewa? Atoka. Toka hapa.
Nampenda vizuri.
Hii mitoto siku hizi imezaliwa zaliwa katika mazingira gani? Hii maka jana uchawi nini? Unamteka mpaka mtoto mdogo. Hii swala nitalishughulikia mwenyewe. Naona hata sina mshirika.
Salama salama ya Rabbi salama,
Samani.
Wa alaikum salam.
siku ya
Asia.
Eh?
Vipi mdogo wangu?
Sawa.
Unasemaje mdogo?
Mbona umekaa kinyonge unyonge?
Ah, hamna. Mimi nafikiria maisha yangu mdogo wangu ili niweze kuwasaidia waliokuwa chini yangu, maana mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa. Nahitaji niwe na maisha yangu ili niweze kuwasaidia waliokuwa chini yangu, wakiwemo kama wewe mdogo wangu. Au pengine nikusaidie.
Mi najua unachofikiria.
Mimi nafikiria nini?
Maneno ya Kanasoro. Kanasoro ana maneno machafu. Tena ana maneno machafu. Yaani ni hali aniambie mimi lakini sio kukwambia wewe mkuu wake.
Sikiliza mdogo wangu. Asia, mimi siwezi kumfikiria Nasoro. Nasoro ni mdogo wangu, nawe ni mdogo wangu, nyote nawapenda. Lakini mimi nipo hapa kwa nguvu ya mjomba. Mimi nipo kwa mjomba. Sasa mimi kama nitamkasirikia Nasoro eti kasema hivi kasema hivi, au labda nitamfikiria Nasoro kasema hivi kasema hivi, nitakuwa napoteza muda. Sio na wasiwasi, mimi simfikirii Nasoro. Ni kweli inawezekana naumia, lakini hapana, siwezi kufikiria zaidi kwa Nasoro.
Hiyo tuache hayo. Bibi yangu.
Pipi? Pipi yako nitakununulia. Usio na wasiwasi. Umeelewa vizuri? Nitakununulia pipi yako.
Sawa.
Hey, hello. Niambie ndugu yangu. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu bwana. Mambo yanaenda ndugu yangu. Wapi? Madrasa niliacha. Madrasa niliacha muda sana. Kuna ustazi mmoja hivi nilizunguana naye. Ustazi nani huyu? Nani? Habari za pale sasa hivi sina.
Yaani pale mimi habari za pale sasa hivi kuzipata ni ngumu sana kwa sababu mimi pale sasa hivi sipo. Sasa hivi niposoma hapa panatosha tu bwana. Haya haya, haina shida, haina shida. Labda muulize Mabinga. Haya, poa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nasoro. Samahani sana.
Bila samahani.
Kuna jambo kidogo nataka kuzungumza na wewe kama mdogo wangu, ndugu yangu. Unajua Nasoro, mambo mengi sana umenifanyia ya maudhi, kebehi, dhihaka, kiasi kwamba sina chochote ninachokifikiria zaidi ya maudhi yako. Unanikwaza sana mdogo wangu. Lakini tambua mimi ni mkubwa wako na mimi ni ndugu yako. Ushanifahamu? Hupaswi kunifanyia dhihaka, kebehi na mateso yote unayonipa mimi. Una wajibu mkubwa wa kuniheshimu mimi kama ndugu yako na kaka yako. Tuache. Tambua Nasoro. Nasoro, tambua hivi. Unayoyafanya yote yananiumiza mimi kama binadamu. Naumia Nasoro. Mimi naumia mdogo wangu Nasoro. Mimi binadamu unaniumiza mno. Na sishindi kukuhukumu mimi. Mimi sishindi kukuadhibu kutokana na hayo unayonifanyia. Lakini kutokana na nini? Mgeni ni kipofu hata akiwa anaona. Halafu kinachokunusuru pia vile vile ni heshima. Na mheshimu sana mjomba wangu pamoja na shangazi. Sasa nikikuadhibu wewe nitakuwa nimemvunjia heshima mjomba. Lakini sishindi kukuadhibu.
Unasemaje wewe?
Fitina ni jambo